Shalom, God bless you. Mungu akubariki sana wherever you are. This is Prophet Justine. Niko hapa tena siku ya leo, kuna kitu ambacho ningetamani kuweka sawa. Wathesalonike wa pili sura ya pili na ule mstari wa tatu anasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Sasa kumekuwa na baadhi ya vitu vinaendelea ambavyo vinawachanganya watu kuhusiana na masuala ya unyakuo. Kuna baadhi ya watu wanaibuka, wanapredikti, wanajaribu kutoa mpaka tarehe, mwezi na mwaka kuhusiana na unyakuo. Lakini pia kuna wengine wamekuwa wakijawa hofu kuhusiana na mandoto wanazoota za unyakuo, na kuna wengi ambao mara kwa mara wamekuwa wakiota unyakuo unatokea alafu wao wamebaki. Ni kweli Mungu anaweza kukuonyesha unyakuo umetokea and then we umebaki ili akutengeneze mahali fulani, uache dhambi fulani. Lakini nikwambie leo kwamba sio ndoto zote unaota kuhusiana na unyakuo zimetoka kwa Mungu. Bwana alinifunulia kitu cha ajabu sana kwamba kuzimu ina kitengo special ambacho chenyewe kazi yake ni kucreate, ni kutengeneza mambo mazima yanayohusiana na unyakuo ili wawatie watu hofu. Na kwa sababu ya ile hofu, hawa watu wataomba maombi ambayo kwanza hayatawasaidia, badala yake kuzimu itayatumia ili kuwafungafunga hawa watu na minyororo ya kuzimu. Na wengi kwa sababu ya hayo mandoto, wengi kwa sababu ya hao watumishi wamejikuta wanaanza kuwa watumwa. Yaani mtu anaishi utafikiri mshirikina, ana hofu isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo akizinduka usiku wa manane, moyo unakwenda kasi, anahisi bila shaka wenzangu wamenyakuliwa, mimi nimebaki. Kuna wakati akikaa hata akimpigia mpendwa mwenzake simu asipopokea, hofu inakuja kwamba huenda amenyakuliwa na mimi nimebaki. Sasa sio kila ndoto ya unyakuo inatoka kwa Mungu. Na tunapokwenda kwenye upande wa hawa watu ambao wanaibuka, wanatoa tarehe, wanatoa na muda kwamba Yesu atarudi siku fulani, au wanaashumu kwamba kwa sababu tarehe fulani sijui ni matarumbeta, sijui Wayahudi wanafanya nini, bila shaka unyakuo huenda ukatokea hapo. Huo ni utumwa na ni ushetani. Yesu amesema hakuna anayejua siku wala saa, hata malaika walio na Mungu kule mbinguni hawajui. Sembuse wewe unakuja kuibuka from nowhere, tunataja na tarehe, unajaribu kuashumu matukio fulani fulani kwamba bila shaka. Sasa kama kuna uwezekano wa kutaja mpaka tarehe, kwa nini Yesu aseme hakuna ajuaye hata malaika? Sasa hapa kwenye Wathesalonike amesema vema kwamba mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, iwe ni kwa mandoto yake, iwe ni kwa maono yake, asiwadanganye. Kwa mfano yule wa mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 23 akasema kabisa Yesu ndo amemwambia, sio mandoto tu, Yesu mwenyewe ndo amemtokea amemwambia kwamba unyakuo ni tarehe 23 na kuja kulichukua kanisa mwezi wa 9. Matokeo yake unyakuo umetokea. Alafu jinsi Wakristo walivyopumbazwa ufahamu na kutekwa na shetani, wanasema hata kama hujatokea lakini imetusaidia sana kujiweka tayari. Hakuna kitu kama hicho. Yesu hawezi kutumia uongo kuokoa kanisa. Yesu hawezi kutumia uongo ili akufanya kuache dhambi. Maandiko yanasema Ibilisi ndo baba wa uongo. Yesu hawezi kusema nakuja tarehe 23 alafu asije na asimpe taarifa huyo muhusika kwamba sitakuja, nimegailisha. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani na hakimake sense. Kwa namna yoyote mtu na asiwadanganye. Ndoto nyingi za unyakuo na mafunuo mengi ya unyakuo yanatoka kwenye kitengo fulani kule kuzimu. Sasa hiki kitengo kimejipanga kuhakikisha kinatengeneza hofu na kinaliteka kanisa. Kwa hiyo unakuta mara kwa mara unaonyeshwa mandoto ambayo kwanza yatakufanya usijiamini. Mi kikubwa huwaga nawaambia watu hivi, make sure kwamba unasoma neno la Mungu, unaishi maisha matakatifu, unajitakasa kila leo. Hata mtu aibuke na ndoto yake haitakutisha. Hata mtu aibuke na mafunuo yake hayatakutisha. Yesu ndiye neno na neno ndiyo uzima. Neno ndo litakufanya unyakuliwe na maisha yako ya utakatifu. Asiibuke mtu kwa namna yoyote akakudanganye, sio nimetokewa na Yesu. Alafu wengi wanatokewa na Yesu mwenye sura yule aliyeigiza kwenye movie. Yule aliyeigiza kwenye movie na sura ndo anawatokea, lakini kimsingi Yesu hana ile sura. Yule ni mwigizaji tu, ni msanii fulani. Sasa yule ndo amekuwa akiwatokea wengi kwenye mandoto, alafu anawadanganya. Ilifika wakati mtu mmoja akaniambia kisa cha ajabu sana Kwamba nimelala nikaota eti Yesu yule mwenye sura ya kwenye movie yule eti amekuja ananipigisha masturbation. Nikashangaa sana. Sasa yule Yesu wa kwenye movie ndo anawatokea wengi kwenye mandoto, anawatokea wengi kwenye mafunuo, anawadanganya. Lakini kimsingi sio hivyo. Kwa anasema kwamba maana haiji isipokuwa kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Hapo sasa ndipo watu wanatazamia kwamba yumkini huo wakati anytime, japokuwa mpaka sasa tunatazamia, lakini kuna vitu lazima kwanza vikamilike. Sasa hivyo vitu bado, wewe unakuja unapotosha watu.